Hapa leo nimetembelea Kigamboni Kisota. Kisota leo nimekuja kuwatangazia nyumba ambayo inauzwa kwa bei ya milioni 230. Ukubwa wa eneo ni square mita 600, umiliki ni hati kamili ya wizara. Nyumba ipo mita 400 kutoka hapa nilipo kuelekea barabara kubwa ya lami. Nyumba yetu ni ya kisasa kama unavyoona, na hapa nakupeleka mazingira ya ndani ili uweze kujionea vizuri zaidi. Neighborhood ya nje kama unavyoona, mtaa mmoja mzuri sana, mtaa unaeleweka. Nyumba inatizama hii barabara ya mita 10 kwa mujibu wa TARURA, na hapa tunaingia ndani ili uweze kujionea vizuri zaidi. Nyumba yetu ni hapa. Kama unavyoiona eneo lake ni hili, lina ukubwa wa square mita 600, limepimwa, lina hati kamili ya wizara. Nyumba inapatikana Kigamboni Kisota, mita 400 kutoka hapa kuelekea barabara kubwa ya lami, lakini pia ni mwendo wa kilomita 5 kutoka hapa nilipo kuelekea Kivukoni. Hii nyumba imejengwa kwa mfumo wa vyumba vitatu, kimoja ni master, sebule, dining pamoja na jiko. Kama unavyoona hii hapa ni sebule, ni kubwa, ina madirisha matatu makubwa. Hii hapa ni dining, ina dirisha moja kubwa. Hapa tunaelekea katika jiko. Huu ni mlango wa kutoka nje. Ili hapa ni jiko letu ambalo lina makabati kama unavyoona. Unaona, lakini pia pana store kubwa kabisa. Hapa tunaelekea kwenye vyumba. Hiki hapa ni choo cha public, choo cha kukaa. Hiki hapa ni chumba master ambacho ni kikubwa sana kama unavyoona. Nyumba ina mafeni. Master hii hapa, master ni kubwa, ina heater ya maji ya moto na baridi. Na hapa tunaenda kwenye chumba cha pili. Hiki hapa ni chumba cha pili ambacho kinategemea ile public toilet. Hiki hapa ni chumba cha tatu ambacho kinategemea ile public. Nyumba yetu ndo hii. Sasa hapa nakupeleka mazingira upande wa nyuma ili uweze kujionea vizuri zaidi. Hapa nimetoka upande wa mazingira ya nje na huu ndio upande wa nyuma. Hili ni tenki la maji. Mazingira upande wa nyuma ndo haya. Nyumba ndo hii. Kile ni choo cha public cha nje. Nyumba ni ya kisasa tajiri. Hii ni Kigamboni Kisota bloku. Karibuni na asanteni kwa kunisikiliza.